Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo ni kuhusiana na klabu hiyo kukamilisha usajili wa wachezaji wawili, ambapo wachezaji hao ni tishio sana katika bara hili la Afrika, ambapo kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia Simba kwa sasa wapo katika maboresho ya kikosi chao, kwa sababu ukiangalia msimu wa mwaka 2021 2022 umekuwa mbaya sana kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo msimu mpya wa mwaka 2022 2023 klabu hiyo imepanga kwenda kufanya mambo makubwa kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ligi kuu Tanzania bara na makombe yale ya ndani kama Azam Sports Federation Cup ili kuweza kurudisha heshima ya mnyama Simba. E bwana, kama unaipenda Simba, embu like video hii kisha tuende sawa. Sasa tukienda kuanzia kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa Victor Akpan. Victor Akpan ni mchezaji haswa ambaye kwa upande mwingine ni raia wa Nigeria huyu. Msimu huu hapa alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga na ameweza kuonyesha kiwango safi sana eneo la katikati, anacheza nambari 6, nambari 8 Victor Akpan, basi zote hizo namba anazimudu. Simba wamefanikiwa kukamilisha dili hili la miaka miwili na wameilipa Coastal Union ya Tanga milioni 100, ambapo Akpan akaweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wa kiungo huyu. Ni kiungo ambaye ana mapafu, ana skills, ukimpa mpira hana papara, ana uwezo safi sana. Kwa hiyo Simba wakaamua kumleta Victor Akpan. Hakika watu wengi walioshuhudia mechi ya Simba na Coastal, walioshuhudia mechi ya Yanga na Coastal, basi uwezo wa Victor Akpan ulikuwa katika hali ya juu sana. Ni mchezaji ambaye anajiamini sana, ana uwezo mkubwa sana na taarifa zinadai Young Simba itakwenda kuachana na mchezaji Tadeo Lwanga na watamchukua Victor Akpan, na lile dili la Eto Udop litakufa, ni huyu Victor Akpan sasa na badala ya Eto Udop. Lakini tukiachana na Victor Akpan kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, mchezaji mwingine wa klabu ya soka ya Simba mpya ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Cesar Manzoki. Cesar Manzoki ni mchezaji ama ni mshambuliaji ambaye alikuwa akicheza ligi kuu ya nchini Uganda akiitumikia Vipa United. Kwa upande mwingine, ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Vipa United msimu uliomalizika, mchezaji huyu Cesar Manzoki ameweza kufanikiwa kuwa mchezaji bora ndani ya klabu ya soka ya Vipa United. Amefanikiwa kuchaguliwa mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda, ni mshambuliaji bora wa ligi kuu ya Uganda, yani msimu wa mwaka 2021 2022, mtoa asisti bora, yani mchezaji ambaye ameongoza kwa kutoa asisti kunako ligi kuu ya nchini Uganda, na ni kinara wa mabao na yuko kwenye kikosi bora cha msimu cha nchini Uganda. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amebeba tuzo zote zile ambazo zilikuwa ni tuzo kubwa ambazo aliweza kuweka kuwania. Kwa hiyo mchezaji huyu Cesar Manzoki amefanikiwa kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa kandarasi ya miaka miwili, na taarifa zinadai atakwenda kuchukua nafasi ya Meddie Kagere Terminator ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango safi sana msimu. Licha ya kuonyesha kiwango, Kagere umri umekwenda. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanasajili vijana ambao watakuja kuisaidia klabu hiyo kufanya vizuri kunako michuano ya kimataifa ya klabu bingwa. Na Cesar Manzoki ameweza kulithibitisha hilo yeye mwenyewe kwa sababu aligoma kusaini mkataba na klabu ya Vipa United na kusema kwamba yeye anakwenda kutafuta changamoto nyingine Tanzania, na klabu ambayo ilionyesha nia ya dhati ya kuhitaji saini ya mchezaji huyu ni Simba. Kwa hiyo mchezaji Cesar Manzoki msimu huu atakwenda kuvaa jezi ya nyekundu ama nyeupe, jezi ya mnyama. Hiyo ndio orodha ya wachezaji wawili wapya wengine ambao watakwenda kuungana na Moses Phiri ambaye tayari ameshatangazwa ndani ya kikosi cha Simba. Hebu nenda eneo la comment kuhusiana na Simba kumsajili Victor Akpan na kumwacha Tadeo Lwanga. Je, wamefanya lamana ama wamezingua? Nenda eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.